Sasa mimi ninaitwa mpakwa mafuta
Now I am called the anointed one
au ninaitwa mtu wa Mungu, sio kwa sababu mimi nilikuwa msafi kuliko watu wote, ni kwa sababu ya rehema zake zilizokuu kuliko dhambi zetu zote.
or the man of God, not because I was clean more than others, but because of his mercy, which are greater more than all our sins.
Kwa nini ni mpako mafuta?
Why anointed one?
Na kwa nini tuile keki ya upako?
And why should we eat anointing cake?
Mimi ni binadamu kama wewe.
I'm a human being just like you.
Kwa nini nikisimama hapa watu wanapona?
Why, when I stand here, people are getting healed?
Kwa nini nawafungua waliofungwa?
Why am I delivering those who are bound?
Kwa nini ninaweza nikaachilia upako kumkamata aliyeiba maisha yako?
Why can I release anointing to arrest the one who stole your life?
Sio kwa sababu mimi nimezaliwa na misuli sana.
Not because I'm born with muscles.
Sio kwa sababu mimi nina elimu kubwa kuliko watu wote.
Not because I have great education more than all people.
Sio kwa sababu mimi nina rangi nzuri kuliko watu wote.
Not because I have beautiful color more than everyone else.
Ni kwa sababu ya upako wake uliokuwa juu yangu.
But it's because of his anointing which is upon me.
Mungu anapokuita ili uwe tofauti na binadamu wengine,
When God calls you, for you to be different from other men,
mnaweza mkawa sawa macho kuona,
you might be equal in seeing.
miguu wote iko miwili.
All of you, you have two legs.
Unajua kuna watu wanaweza kaja hapa.
You know, there are people that might come here.
Kuna kipindi nilikuwa Kilimanjaro, wakati niko Kilimanjaro nilikuwa naachilia upako redioni, watu wanafunguliwa,
There are times when I was in Kilimanjaro, I was releasing anointing the radios and people were delivered and people were healed.
watu wanaponywa. Sasa kuna watu wanakuja wanataka kuniona bulldozer ofisini kwangu, wananikuta nje, alafu wananikuta labda naongea na watu,
Now, there are people who were coming. They want to see bulldozer in my office. They find me outside. And then maybe I'm speaking to people.
wananiambia tunamtafuta bulldozer.
They're telling me that we are looking for bulldozer.
Sasa nendeni mkamwangalia ofisi yake ile pale,
And I tell them, go to the office, and he's there in the office.
ofisi yake iko pale.
His office is there.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Wao wanafikiri bulldozer ni jitu nene sana,
They think bulldozer is a giant man.
labda lina miraba minne.
Maybe he is a great man
Wakisikia upako na miujiza inayotendeka,
when they hear a miracles and anointing.
kwa anakuja na matarajio.
So they come with the expectations.
Na inawezekana wengine hapa walisafiri wamekuja, wanafikiri bulldozer na miguu sita.
And maybe others, they travel and came thinking that bulldozer has six legs.
Ndio maana watu wanapoona miujiza, wengine wanajaribu kufuatilia, labda ni kitambaa chake kile anashika, labda ni ile cheni yenye msalaba.
When people see miracles, others they're trying to follow. Maybe it's his handkerchief. Maybe that is chained with a cross.
Mbona miguu kama ya kwetu?
He has the same legs as ours.
Mbona kichwa kama chetu?
He has the same head as ours.
Mbona macho kama yetu?
He has the same eyes as ours.
Lakini nini kinafanyika?
But what is done?
Labda anaweka kitu mfukoni,
Maybe he puts something in his pocket.
labda ana kitu ambacho sisi hatuna.
Maybe he's something that we don't have.
Ni kweli ninacho ambacho hamna wengine.
It's true, I have what others don't have.
Yes.
Nataka
Do you want me to show you?
nikuonyeshe siri.
Should I show you the secret?
Siri ni upako.
The secret is the anointing.
Amen.
Hicho sio kwa sababu mimi naongea sana.
The issue is not because I speak too much.
Katika watu wanaoweza kuongea, mimi sidhani kama naongea sana.
Among the people who can speak, I don't think if I speak too much.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi mara nyingi nikiongea ni hapa madhabahuni.
Hallelujah. Most times when I speak is here at the altar.
Maeneo mengine
The rest of areas, I don't know much how to talk.
sijuagi sana. Lakini hapa ninasimama, kinachonifanya niongee ni ule upako.
But here I stand. What makes me speak is that anointing.
Amen.
Wow. Wow.